Kama nilivyosema, pisto tatu, hizi ni pisto mbili ambazo nazo zimekutwa ndani ya ile gari. Na hii ni pisto ya tatu ambayo imekutwa ndani ya hilo gari. Kwa ndugu waandishi wa habari, mnaweza kuona utekaji wa Mo, waliomteka walikuwa na silaha moja ya kivita ambayo ni AK47 ikiwa na risasi 19 na pisto tatu. Kwa hiyo jumla kulikuwa kuna silaha 4. Na kama nilivyokuwa nimesema, pisto za risasi ziko 16. Na watu wanasema kwamba wengi walikuwa na wawili walikuwa wanazungumza Kiingereza, mmoja anazungumza Kiswahili cha ovyo ovyo. Na kama nilivyosema, risasi za AK47 ziko 19. Kwa hiyo kama nilivyosema, upelelezi unaendelea. Upelelezi ndio wananchi kwa ushirikiano watoe taarifa ili hao husika tuweze kukamata. Tusipowakamata watakuja kufanya jaribio tena. Kwa hiyo lazima tuwakamate. Kuwakamata kwao na ushirikiano ndio jeshi polisi dola pamoja na raia wema. Hawa ambao niliokuwa nimesema ambao kwenda kuingilia jeshi yetu na raia wao na mashaka. Lakini kubwa zaidi kama nilivyoshirikiana vizuri na wakati. Kwa hiyo msingi wangu ni hiyo, Mo yuko salama, elezo gari iliyomteka imepatikana, silaha zilizotumika zimepatikana. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta hao watu, lakini naamini kwamba ni mwanzo mzuri na mwisho wa siku tutawapata. Na of course najua angalia pia hao waliofanya tukio hilo. Mimi nawaambia ukienda South Africa tuna wewe. Ukienda Mozambique tuna wewe. Ukienda wewe. Ukienda Uganda tuna wewe. Kwa sababu tayari tumeshafanya mawasiliano. Jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza, niwatakie Jumamosi njema. Maswali. Baki maswali yenu yalikuwa mengi.